Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni zaidi ya miezi mitatu ambako mbunge wa pale Hai kupitia Chadema, vile vile mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman MBOWE amekuwa mahabusu na mbunge wake aitwaye Esther Matiko. Sasa tunayo taarifa kutoka Mahakama Kuu ya Masijala ya Dar es Salaam ambapo leo Alhamis Machi 7, 2019 inatarajia kutoa hukumu kwenye maombi ya rufaa iliyowasilishwa mahakamani hapo na mwenyekiti wa Chadema Taifa na Esther Matiko wakipinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana kwenye kesi namba 112/2018 inayowakabili baadhi ya viongozi wakuu wa chama na wabunge 7 wa Chadema. Uamuzi huo wa kutoa hukumu mapema leo umetolewa jana mahakamani hapo na Jaji Rumanyika baada ya Mahakama Kuu kusikiliza hoja za pande zote mbili katika shauri hilo, upande wa warufani yani utetezi na wajibu rufaa yani wa jamhuri. Pamoja na masuala mengine, upande wa warufani uliwasilisha hoja kubwa mbili ambapo umeeleza mahakama hiyo kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilikosea kufuta dhamana ya wakata rufaa wakati walikuwapo mahakamani. Hoja nyingine ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilikosea kufuta dhamana yani prematurely kabla ya kusema lolote kuhusu amana za wadhamini ambazo hadi sasa ziko pending. Upande wa wakata rufaa pia umehoji uhalali wa viapo vya upande wa mashtaka vilivyowasilishwa mahakamani Kisutu kujenga hoja za kuiomba mahakama iwafutie dhamana washtakiwa hao, huku upande wa utetezi ukinyimwa nafasi ya kujibu hati kinzani. Baada ya mahakama kuu kusikiliza hoja za pande zote mbili, wakata rufaa na wakati wa rufaa, Rumanyika aliamuru kuwa mahakama itatoa uamuzi wake siku ya leo, yaani Alhamis Machi 7 mwaka huu saa 7 mchana. Ni taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Chadema, ambapo ujue kwamba hukumu hiyo itatolewa leo kama alivyosema Jaji Sam Rumanyika ndiye ambaye atahusika. Na dhamana ya MBOWE na Matiko ilifutwa na Wilbard Mashauri aliyekuwa hakimu mkazi kwenye mahakama hiyo, kwa sasa ni Mashauri ni jaji wa mahakama kuu. Wanasiasa hao wawili walifutwa dhamana tarehe 30 Novemba mwaka jana kupitia mawakili wao Peter Kibatala na Jeremia Mtobesya. Walieleza mahakama kuu kuwa uamuzi wa hakimu Mashauri kufuta ufutwe kwa sababu haukujieleza kwa wadhamini. MBOWE na Matiko walisaini dhamana kwa ajili ya kuwadhamini watuhumiwa. Upande wa jamhuri ukiwakilishwa na mawakili waandamizi Simon Wankyo, Faraja Nchimbi na Paulo Kadushi. Kibatala amesema uamuzi wa mahakama ya Kisutu haukuwa sahihi na ulitolewa kinyume na sheria. Hoja kuwa mahakama ijieleze kwa wadhamini ni dhaifu mno na kinyume na sheria, inaeleza. Hata hivyo, upande wa mashtaka umepinga maelezo hayo kwa madai kuwa warufani hao walikiuka masharti ya dhamana na kwamba hakuwepo mahakamani. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote, Jaji Sam Rumanyika aliahirisha shauri hilo hadi leo kwa ajili ya hukumu. Kesi ya msingi MBOWE na Matiko na watu wengine 7 wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwamo la kula njama, kufanya mikusanyiko au mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai. Wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Februari 1 na Machi 16 mwaka jana maeneo ya Dar es Salaam. Washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa na mbunge wa Kibamba na katibu wa Chadema Tanzania Bara John Mnyika. Wengine ni mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Kawe na mwenyekiti wa baraza la wanawake la chama hicho Bawacha Halima Mdee, mbunge wa Tarime vijijini John Heche na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? MBOWE baada ya kukaa mahabusu yeye na Esther Matiko kwa zaidi ya miezi mitatu, leo baadaye saa 7 mchana watatoka kwa dhamana. Hebu tusikilizie huo muda, lakini kwa sasa hebu nipe maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.